Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kauli za ubaguzi wa rangi hazina nafasi katika mpira wa miguu Tanzania. Nchi yetu haina historia na haiungi mkono vitendo vya ubaguzi wa rangi au ajenda zinazochochea ubaguzi wa rangi. Ni matarajio yetu kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi italifanyia kazi suala hilo lililojitokeza baada ya mchezo wa ligi kuu soka Vodacom kati ya Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na kuchukua hatua kama inavyopaswa. Hiyo ni taarifa rasmi ambayo imeweza kutolewa na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kupitia ukurasa wao rasmi kabisa wa Instagram pamoja na Facebook unaofahamika kwa jina la Tan Football, mara baada ya kocha mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael kuweza kutoa malalamiko ya kubaguliwa kirangi na mwamuzi ambaye alichezesha mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC uliopigwa kunako uwanja wa Taifa siku ya Jumamosi tarehe 16 tarehe 17 mwaka huu Januari. Na taarifa hizo baada ya kuweza kutoka malalamiko hayo ni kwamba Luc Eymael aliweza kulalamika kunako vyombo vya habari kwenye press conference akisema baada ya kuadhibiwa na mwamuzi huyo kwa kadi ya manjano mara baada ya kukiuka mambo kadha wa kadha yaliyokuwa yanamshawishi atoke ndani ya benchi la ufundi, basi aliweza kuadhibiwa kwa kadi ya njano, na baada ya kuadhibiwa kwa kadi hiyo ya njano alitaka kumpa mkono referee ambaye alikuwa anachezesha mchezo ule, na referee hakumpa mkono kwa kumaanisha kwamba yeye hakutaka kupeana mkono na kocha huyu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho kimemfanya aweze kuropoka ama kusema maneno hayo, akisisitiza kwamba yule mwamuzi alimbagua kwa rangi yake, kisa yeye ni mweupe na yule mwamuzi ni mweusi, basi ndo maana alimnyima mkono wake katika kupeana mkono kunako baada ya kuadhibiwa kwa kadi ya manjano. Akasema kwamba sijui akirudi Ubelgiji ataenda kusema nini kuhusu Tanzania kutokana na kitendo hicho cha yeye kubaguliwa na mwamuzi huyo. Akasema picha ambayo amemuonesha mwamuzi ameitangaza Tanzania vibaya kwenye macho yake, na akisema kwamba hakutumia busara kumnyima mkono wakati ambapo yeye alimpatia mkono kama ishara ya upendo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilionekana kidogo kimemkwaza kocha huyu Luc Eymael, lakini kimekuja na tafsiri tofauti kunako mitandao ya kijamii, kwenye mitaa, kwenye vyombo vya habari, imekuja na tafsiri tofauti kuona jinsi gani ambavyo Mbelgiji huyu amejaribu kutoa attention kwenye kipigo ambacho amepata Dar es Salaam Young Africans na kujaribu kuhamisha attention kwenye masuala mengine ambayo yatafanya yajadiliwe na watu waache kudiscuss kipigo ambacho ameweza kukipata dhidi ya Azam FC. Lakini pia tukitizama kiuhalisia suala hilo la kupeana mikono baina ya kocha na mwamuzi mara nyingi huwa linafanyika mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, ndio huweza kupongezana kwa kuweza kumaliza mchezo, na kama kuna changamoto zimejitokeza basi huwa wanaweza kuambizana pale. Lakini kitendo cha mwamuzi kumpatia kadi ya njano kocha, alafu kocha akataka kumpa mkono, pengine inaashiria pengine labda dharau, ama amedharau ile kadi ya njano, au ana mock, yani anamdhihaki kutokana na adhabu ambayo amempa, kitu ambacho tumezoea kikiwa hivyo baina ya makocha na waamuzi. Kwa hiyo sheria haimtaki kupeana mikono huyu kocha pamoja na referee wakati ambapo mchezo unaendelea, na hata kama tunavyofahamu wachezaji hata katikati ya mchezo hawawezi kupeana mkono na mwamuzi mpaka pale ambapo mpira utaweza kumalizika, ndipo tunaweza kushuhudia wachezaji pamoja na mwamuzi na waamuzi wasaidizi wote wakipeana mkono kwa ishara ya kupongezana kwa kumaliza mchezo husika. Kwa hiyo Luc Eymael kidogo kauli yake inaonekana kupuyanga kutokana na kutokuwa thabiti na kile ambacho anakisema, lakini pia ukitizama kiuhalisia hakuwa katika situation ya kumlazimisha kusema hivi, kwani baada ya mchezo hakumfuata yule mwamuzi tena kumpa mkono. Hapo ndo tungeona kwamba je, angekataa mkono ule wa kocha huyu wa Dar es Salaam Young Africans ama ingekuwaje? Lakini pia ubaguzi unaashiria vitu vingi. Kukataa tu kumpa mtu mkono haimaanishi kwamba amekubagua kwa rangi, lakini pia pengine labda angemtolea maneno machafu labda na vitu vingine kama hivyo, ingekuwa ni sehemu ya kuangalia jinsi gani ambavyo huyu mwamuzi anaweza kuchukuliwa hatua stahiki kutokana na kitendo hicho kama angekuwa amefanya hivyo. Lakini inaonekana Luc Eymael amezungumza kitu ambacho hana ushahidi nacho na amejaribu tu kuzungumza alimradi tu attention iweze kuondoka kwenye Dar es Salaam Young Africans kupokea kipigo na ije attention kwenye masuala haya ya ubaguzi ambayo Tanzania Haina historia nayo kabisa tangu nchi iweze kupata uhuru. Hatujawahi kusikia kocha yeyote akiweza mtu yoyote, achana na kocha tu, mtu yoyote ambaye anafika hapa nchini Tanzania haijawahi kutokea akambagua mtu mwingine ambaye anatoka nje ya nchi ama anapatikana hapa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho anajaribu kuzungumza kitu ambacho hakijawahi kutokea na sidhani kama kitakuja kutokea. Ubaguzi wa rangi ni kitu ambacho hapa Tanzania hakiwezi kupatikana, na hata tumeshuhudia kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta akicheza Ubelgiji ambapo anatokea Lucky Mael na amekuwa akiheshimiwa kule akifanya kazi yake vizuri, lakini pia hatujawahi kusikia siku akiweza kulalamika kama amewahi kubaguliwa. Hii ni kutokana na tamaduni za Kitanzania na jinsi ambavyo amekuwa akiheshimika kule kutokana na Utanzania wetu wa kuheshimiana kwa rangi, makabila, dini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Lucky Mael kauli yake kama tulivyosikia TFF wameweza kutoa onyo kali kuhusiana na kauli ambayo ametoa kocha huyu wa Dar es Salaam Young Africans, na wanachunguza sakata hilo kwa umakini zaidi kupitia ile kamati ya saa 72 kuona jinsi gani ambavyo kati ya aliyetoa kauli na aliyetolewa kauli hizo ni yupi ambaye atakuwa kwenye hatia. Kwa hiyo usishangae adhabu ikamrudia kocha wa klabu ya Yanga Lucky Mael, ama uchunguzi pia ukimfikia mwamuzi aliyechezesha mchezo kati ya Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, basi na yeye anaweza kujikuta matatani kutokana na masuala haya ya ubaguzi ambayo yameweza kuchukua chati kubwa mara baada ya mchezo huo kuweza kumalizika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo so far hichi ndicho kitu ambacho nimeamua nikusogezee muda na wakati kama huu kuhusiana na tamko rasmi la TFF kuhusiana na kocha wa Yanga kuweza kulalamikia maamuzi ama kuweza kulalamikia mwamuzi wa mchezo kutoweza kumpa mkono baada ya yeye kuadhibiwa kwa kadi ya manjano kunako mchezo huo wa Vodacom Premier League mwaka 2019 2020. Hebu niachie mawazo yako, wewe unazungumziaje suala hili? Unahisi yule mwamuzi alimbagua kocha ama kocha amezungumza vitu ambavyo havipo?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.